Does God care? Where could I go and does God care? Where could I go and does God care? Kwa ufupi, watu huwa wanatamani kwenda safari wakaone maji kule Mombasa. Wengine wanatamani kwenda Mariakani wakaone vile ilivyo. Wengine wanatamani hata kuenda, sikiliza, mahali kuna wanyamapori wakaone ndovu wanakaaje. Huyo ni mwanadamu anawaza hivyo. Lakini Yesu rafiki, Yesu baba yetu, ako na mafundisho leo, anauliza where could I go? Ama sisi tunaweza tukaenda wapi? Vile unafikiria kwenda Mariakani, unafikiria kwenda Dubai, China, unafikiria kwenda katika game parks kuona ndovu na jirafu, au ni mawazo kama binadamu. Lakini Yesu anauliza sisi wote tunataka kwenda wapi? Jambo la pili, does God care? Hili swali lina uzito sana. Does God care? Ama je, Mungu anajali mapito unayopitia? Je, Mungu anajali shida unazopitia? Wakati Yesu rafiki anazungumza na sisi leo, atakuwa anatujibu haya maswali mawili. Na kama sisi sote tunaamini Yesu ni rafiki, tumpigie makofi mazuri. Kama sisi sote tunaamini Yesu ni rafiki, tumpigie makofi mazuri. Maswali mawili matatu. Lakini yale maswali unajiuliza, Yesu ambaye ni rafiki atakujibu leo. Atakujibu leo. Nataka nione watu ambao tuko pamoja leo, mikono yako juu. Mikono yako juu tu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, natamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Now look at this as we continue. You can write Peter, and also you can write Jesus. You can write Peter and you can also write Jesus. Andika tu Peter, muandike Yesu. Kapi wamemaliza kuandika, tuende pamoja. When you write Peter and then you write Jesus. Draw a line. Nataka tuelewane pamoja. Siku moja Biblia inasema kitabu cha Luka, siku moja kawa na kile tunaita boat, ikawa Peter ako ndani, lakini naye Yesu anatembea juu ya maji. Sikiliza, twende pamoja. Ikawa Yesu anatembea juu ya maji, lakini Peter ako ndani ya ile tunaita boat. Na twende pamoja ndani ya this boat. Listen carefully. Kulikuwa na kile tunaita maficho. Ndani ya hii boat kulikuwa na kile tunaita maficho, kwa sababu Peter akiwa ndani, maji haikuwa inaingia ndani, alikuwa amejificha. Lakini kulingana na maandiko, ukitoka nje Kulikuwa na kile tunaita mawimbi, storm, mawimbi. Ukitoka nje kulikuwa na kile tunaita mawimbi. Na namba 2, ukitoka nje ukanyange maji, kungefanyika kitu tunaita sinking, ungeingia ndani ya maji. Nataka uipatie hii swali vizuri. Wakati Peter alimwona Yesu anatembea juu ya maji, Peter alijua mahali niko nimejificha, mahali niko ndani siwezi nikazama. Lakini alipomwona Yesu, kuna kitu iliingia ndani ya moyo wake, akatamani kwenda mahali kuna Yesu. Kuna vitu vitatu alisahau. Alitamani kwenda mahali kuna Yesu, vitu vitatu alisahau. Wakati alitamani kwenda mahali kuna Yesu, alisahau kwamba, sikiliza, kuna mawimbi inaweza ikamubeba. Namba 2, kuna maji anaweza akaingia ndani. Akaona kama Yesu anashinda hizi taabu mbili, kwanza mawimbi na hawezi akazama. Akaona Yesu ameshinda hizo mbili. Na la tatu, akaona mawazo ya Yesu Kristo ni ushindi na sio kushindwa. Hiyo kitu ikamwingia ndani, akasahau zote. So akaona nitaenda mahali kuna Yesu nikiwa natembea juu ya maji. Now listen this. Listen this. Ukiwa hapa duniani, chochote unafanya unaweza ukahisi ni kizuri. Mahali ulipo unaweza ukahisi uko na amani, lakini ukasikia Yesu, ukasikia habari ya Yesu na ukatamani kwenda mahali alipo. Wakati umetamani kwenda mahali Yesu alipo, lazima usahau, hata kama kuna mangumu, hata kama kuna kuzama, unaweza ukapita juu ya hizo taabu na ukafika mahali Yesu yuko. Now listen this carefully. Peter mwenyewe aliona kuzama sio shida, na upepo wa baharini unaovuma sio shida, lakini ni mpaka nifike mahali kuna Yesu nikiwa nimepitia juu ya maji. Now listen, unaweza ukaona kwamba kukaa ama kufikia Yesu mahali alipo, itabidi ukataliwe na watu, itabidi ukose marafiki, itabidi watu wawe na chuki na wewe, itabidi pengine ukose kazi fulani, itabidi pengine watu wawe na mtazamo tofauti vile walikujua, lakini utapita, sikiliza, juu ya hizo taabu mpaka ufike mahali Yesu yuko. Now listen, safari yetu ambapo Roho Mtakatifu anatuuliza leo, where could I go? Ni mahali kuna Mungu, ni mahali kuna Yesu. Hata kama kuna shida zinazuia, hata kama, sikiliza, kuna mambo magumu yanazuia, sikiliza, haijalishi kiwango cha ugumu, haijalishi kiwango cha hizi taabu, lakini mtazamo wetu ni tutembee juu ya hizo taabu mpaka tufike mahali Yesu yupo. Now listen, watu wengine wanaweza wakatupa rejection, wakakuonyesha kule nyumbani. Sikiliza, ama marafiki wako wa karibu wakakuonyesha rejection. Now listen carefully. Ama kule kwenye kazi ukaonyeshwa rejection, kwa sababu haja yako ni ufike mahali Yesu yuko. Hiyo haijalishi. Mtazamo wetu ni kwamba tutapitia juu ya hizo taabu mpaka tufike mahali Yesu yuko. Oh God Almighty Father, inua mikono, mwambie Yesu tusaidie, mwambie Yesu tusaidie. Oh God Almighty Father, mtazamo wa Peter ni kwamba afike mahali Yesu yuko.
Hakuona taabu ya upepo unaovuma, hakuona taabu ya kuingia ndani ya maji, lakini ni ang'ang'ane apite hata kama ni juu ya maji, afike mahali Yesu yuko. Hata sisi, hata kama tuko mahali tunahisi kwa ile ngoma tumeolewa ni nzuri, na tukiacha kufanya vile wanafanya tunaweza tukakataliwa kwa ndoa, lakini hiyo shida tutapitia juu yake mpaka tufike mahali Yesu yuko. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na ulise jambo la pili, nataka unisikilize vizuri tunapoendelea. Jambo la pili, angalia hapa. You can write, unaweza ukaandika right body. You can write body. Then you write a soul. In between, you can write separation, or you can write what we call transition. Nataka nikuonyeshe tu ili tuende pamoja. Wakati mwingine, wakati tuko hapa duniani, kuna kitu inatupata sisi kama wanadamu na inaumiza moyo, inaumiza mawazo. Look at this. Mtu akiwa hapa duniani anaweza akapitia kile tunaita a half death, yaani kifo ile unakufa lakini unakufa nusu. Kifo unakufa lakini unakufa nusu. Na ulise, kulingana na Biblia, ukikufa nusu, sikiliza, ukikufa nusu, hii nafsi huwa inataka kupata nguvu. So wakati unakufa nusu hivyo, nafsi huwa inapata nguvu ya kuona, kutazama na kusikia. Wakati unakufa nusu, nafsi huwa inapata nguvu ya kuona, huwa inapata nguvu ya kusikia na pia kusikiliza. Tulise. Na nataka nikupatie mfano ili tuelewane vizuri. Ukienda mahali watu wamepata ajali na mtu akaanguka, huwa hajijui, lakini wakati huo huo tu nafsi huwa haijaenda tayari. Nafsi haiwezi tembea bila jicho, na haiwezi tembea bila kusikia na bila kuona. Hizo zote tatu, kusikia, hearing, kuona, ama zote. Najua kuna tofauti ya listen and hear in terms of English. Now listen, ukiingia katika ajali upate mmeanguka kwa haraka alafu upoteze fahamu. Sikiliza, unaweza ukabebwa upelekwe hospitali, lakini wakati ule uko pale hospitali ujijui, jicho ikikosa nguvu huwezi ukakufa. Sikio ikikosa nguvu huwezi ukakufa, lakini kuna kitu utaona. Kuna watu wanaonanga mbingu imefunguka, wanamuona Yesu. Wengine wanaona watu waliokufa. Nataka nikutofautishie ndio twende pamoja. Wakati mtu amekufa kifo nusu, sikiliza, kuna vitu viwili unafaa kuona. Unaweza ukaona mbingu ama ukaona kuzimu. Wakati umekufa nusu, unaweza ukaona mbingu ama ukaona kuzimu.
Now listen, twende pamoja. Ama ukikunywa dawa zile ambazo unaweza ukakunywa zikafanya huu mwili hauna nguvu lolote, ukilala na ujijui, unaweza ukaona mbingu ama ukaona kuzimu. Na unataka unisikilize vizuri. Unaweza ukajuaje umeona kuzimu? Sikiliza, twende pamoja. Kitabu cha Luka kinasema Yesu akihubiri akapeana mfano wa mtu tajiri na mtu maskini. Maandiko inasema na mtu tajiri akiwa pale kuzimu akaona watu wakiwa duniani, akauliza kama kuna mtu anaweza akatumwa akaenda pale duniani kuhubiria wale wengine. Na ulise watu waliokufa na wakaenda kuzimu huwa wanakujua. Sio kama tunaelewana mpaka pale. Watu waliokufa na wakaenda kuzimu wanakujua, na wanakujua kwa jina, na huwa wanakuona. Na listen, nataka tuende kwa haraka. Listen, wakati umekufa nusu na ukaona mtu anakukujia, ujue unaenda kuzimu. Maandiko inasema ukiingia kuzimu haungojei judgment, immediately unaanza kuchomeka. So wale watu unaona wanakukujia waliokufa, sikiliza, hao watu wanatoka kuzimu, hawatokangi mbinguni. That's why mtu akikufa nusu anaanza kuona shushu amemkujia, rafiki amemkujia. Hao watu ukiona wanakukujia na umekufa nusu ama umekunywa dawa, ujue direct unaenda kuzimu. Na listen, ushaienda kwa daktari akakudunga dawa ambayo utalala, unaanza kuona watu wanatembea wanatembea. Hiyo nafsi yako imekuonyesha mahali utaelekea tayari. Na listen, upande wa mbingu nataka nikupatie mfano. Paulo mwenyewe wakati alichapwa na watu akiwa eneo, akiwa mtaa, akiwa village ambayo inaitwa Lystra, alitandikwa asihubiri, wakamtandika akakufa kifo nusu. Alipokufa akapelekwa msituni. Sikiliza, Paulo anasema akaona mtu katika anga ya tatu, nafsi ilikuwa imesafiri tayari, imeona mbinguni. Akasema hakujua ni nani. Angejua huyo mtu ni nani, Paulo angefufuka. Alifufuka kwa sababu hakujua, aliona watu na hakujua ni akina nani. Now listen this carefully. Paulo aliona mbinguni. Stefano ambaye aligongwa na mawe kwa sababu ya kuhubiri Yesu Kristo, maandiko inasema aliona mbingu imefunguka. Now listen this carefully. Ikiwa wewe unaenda mbinguni, daktari akikudunga dawa upate ujijui, huwa unaona mbingu. Lakini hata daktari akikudunga dawa upate umeingia katika hali ya kukufa ama half dead, na unaona watu wanakukujia, ujue unaenda kuzimu. Kuna wale wanalalanga ndoto sana, unalala unaota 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 unaota, lakini ukiamka unasikia uchovu. Kumbe uliona watu wanakukujia, wanakupeleka na hujui ni wapi. Now listen this. Maandiko inasema ukifa na unaenda mbinguni, utaona mahali Abraham yuko, mahali Elijah yuko, na hapo ni paradise. Na maandiko inasema, sikiliza, malaika ndiye atakukujia. Malaika. Kama unaenda mbinguni unakujiangwa na malaika peke yake. Malaika peke yake. Wakati unakufa na unaona mwanamke anakukujia, si malaika. Kuna mtu anasema nimelala nikaona malaika. Mwanamke alikuja akivaa nguo nyeupe na nikajua ni malaika. Malaika akujangi kwa sura ya mwanamke. Ukisoma about spiritual being, about malaika wa Mungu, wanakuja kwa mfano wao. Na listen, hawa watu ambao wako kule kuzimu wanaweza wakaja kama malaika. Ndio unaona mganga akisema naita wazee wa baharini ama watu wa baharini. Now listen, ukiona pengine uko mgonjwa na umelala na ukaona hao watu ndio wanazunguka kitanda, ndio wanakukujia, sikiliza, kuna tatizo ndani ya safari yako ya mbinguni. Kuna mahali wewe na Mungu hamujatatua. Kuna mahali wewe na Roho Mtakatifu hamjatatua. And here comes the question. Ikiwa tukiishi hapa duniani, wakati pengine umeenda hospitali ama umegonjeka na ukajipata mwili hauna nguvu, ile nafsi inakuonyesha tunaelekea wapi. Sikiliza, inabidi uchukue hatua ya kuuliza, where do I go? Where do I go? Unajua, sometimes it's very painful. Sisi wachungaji tunakuja huko pale hospitali, tunakutaka kukuombea, tunakuuliza unasikiaje? Unasema nasikia vizuri, lakini naona watu wananikujia. Watu gani? Naona mzee aliyekufa siku zilizopita amenikujia, alafu saa hiyo tunakuombea. Kile kinatuuma kwanza ni kwa sababu ukifa mahali unaelekea si pazuri. Ukikaa na mgonjwa yoyote usikie anakuambia naona fulani fulani ananikujia, ujue aendi mbinguni. Mtu ambaye anaenda mbinguni anakujiangwa na malaika peke yake, jeshi la mbinguni. Watu wote katika Biblia walienda mbinguni, siku zao za kukufa, siku zao walizoingia a half dead, waliona malaika ndiye anawakujia. Lakini Mungu atuhurumie sisi, tunaonanga watu waliokufa ndio wanatukujia. Ni kumaanisha kuna mahali hatujatubu vizuri, kuna mahali hatujarekebisha tabia yetu ile tunakaa, kuna mahali hatujarekebisha. This here comes the question, where do I go? Ukitaka kufanya testing, sikiliza, enda ukunywe zile dawa zitakufanya ulale. Sisemi ufanye hivyo, lakini ukitaka kufanya, unajua hii dawa uende chemist, hii haiwezi ikakuua, ukunywe, uone watu wanakukujia, ujue kimeumana. Now listen this, ili twende pamoja. Ukifanya kazi uchoke kabisa, huwa nafsi inatamani kuhama iende. Ukilala usiku kuna ile ndoto, wakati umechoka kabisa, katika umefanya kazi ngumu ukachoka, nafsi huwa inatamani kusafiri, na ile ndoto utaota itakuambia mahali unaelekea. Kuna watu wanaota pengine unaelekea Mariakani, Mariakani sio mbinguni. Kuna watu wanaota wanaingia katika mashimo marefu huko, wanashindwa kuondoka, huko sio mbinguni. Kuna wagonjwa ukienda hapa General Hospital atakwambia usiku nilikuwa kwa shimo ndefu, nikang'ang'ana kutoka lakini nikashindwa. Mahali nafsi inaelekea sio pazuri. And this is the question. Hii ndio swali Roho anauliza, Yesu mwalimu anauliza, where do I go? Na ni nini nafaa kurekebisha ili nafsi yangu iwe na jicho la kuona mbinguni? Sikilizeni niwaambie, ile jicho la kuona mbinguni unapewa na Mungu, inapewa nafsi ikiwa wewe binafsi umeamua kubadilika, na sio kujifanya kubadilika, kubadilika kabisa kabisa. Uwe ni mtu wa kuabudu, ni mtu wa kusikia mchungaji, na ni mtu wa kupatiwa mwelekeo na wanatii. Nione kwa mikono watu ambao wanasema, Mungu nipe moyo wa kutii. Pigia Yesu makofi mazuri. Where do I go? Libashalabalamus. Here comes the question. Hapa kuna swali Mungu anauliza leo. Tuko katika kuanza safari ama tunaendelea safari, lakini twaenda wapi? Peter alitamani kwenda mahali kuna Yesu, ingawa kulikuwa magumu.
Ingawa kuna magumu katika maisha yetu, wakati tuko katika half dead, where do we go? Where do we go? Let me tell you one thing as we proceed. Wakati tuko katika mazishi, yule mtu aliyeaga, ile nafsi huwa inakuona. Na kuna watu, sikiliza, huwa inakuona ukiwa pale kwa mazishi. Kuna mazishi mimi nilienda nikaona kwa hiyo mazishi mtu mwingine pia amekufa. Na nikawa na maswali. Sitaki kuelezea sana. Lakini this is now our question. Wakati uko na usingizi kabisa kabisa, umelala, ni watu wanakukujia, nasema malaika wa Mungu. This is our question. Where do we go? And this takes us to A. This takes us to E. Salimia mwenzako mwambie, ninajua kuna ndoto uliniambia. Salimia mwenzako mwambie, najua kuna ndoto uliniambia na kuhurumia, lakini uzuri tumekuja. Salimia wewe mwingine mwambie, najua kuna ndoto ulinielezea na siku nzuri leo. Amua, pigia Yesu makofi mazuri. Ushaipatana na mtu amezama kwa maombi, ameomba kabisa, lakini usiku wa manane akasafiri, nafsi ikasafiri ikamwambia tuko kuzimu bado. Yaani mtu ameomba ameomba, lakini baada ya prayer and fasting nafsi ikasafiri ikamwambia hapa ndio kwako usiku. Unaenda unaona watu. Kuna watu wanaotaka wanaona wanapelekwa mahali wanaenda. Ushaiona mgonjwa siku zake za mwisho anakuambia nataka uji. Ama kuna mtu amekuja akaniambia nikunywe uji. Kule hospitali ukienda jeno utashangaa. Mtu atakwambia kuna mtu amekuja akaniambia nikule. Ndio twende. Sasa hiyo anakuitisha uji, anakunywa kwa haraka. Akimaliza kunywa ananyamba na anaenda. Mtu siku za mwisho mtu kukufa au ananyamba, kunyamba ni ile haja kubwa na haja ndogo safari moja. Shedi unashangaa ni hivyo ni hivyo kila mtu. Na anaenda tu. Na amekujiwa na mtu. Ukikujiwa na malaika ni tofauti. Now listen, this takes us to E. This takes us to E. What are barriers? I'd like to explain what are barriers. This takes us to E. Mtu ni kweli anataka kusafiri, anataka asafiri aende mbinguni. Mtu ni kweli anataka asafiri afike mahali kuna Yesu, lakini kuna vizuizi za maisha. Unaenda kwa mhubiri anakuambia I can see you ukiwa mbinguni. Ukilala unaona ukiwa kuzimu. What are barriers? Kuna watu wanatamani sana hata waote ndoto nusu wakiwa na Yesu, ndoto nusu tu ya sekunde 5 waote wakiwa na Yesu, lakini badala ya hivyo wanaota wakiwa na paka kuzimu, wanaota wakiwa na ng'ombe kuzimu, wanaota wakiwa na pepo la scorpion kuzimu. Malaika hakujangi kama scorpion, malaika hakujangi kama ng'ombe. Malaika wa Mungu, sikiliza, hakujangi kama elephant, hakujangi kama jirafu, hakujangi kama umbwa. Umbwa ni pepo, na mapepo yanachukua mfano wa wanyama. Soma Biblia vizuri, inasema hivi. Ukisafiri katika hizo anga, ukiona vitu kama hizo, nafsi iko katika taabu.
Kuna watu wanatamani sekunde 5 wamuone Yesu, na hata sio Yesu, malaika, lakini inashindikana. What are barriers? Oh God Almighty Father. Inua mikono yote miwili, mwambie Baba nisaidie. Mwambie Baba nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Kuna mwimbaji ambaye tunamjua ameimba wimbo ambao unaitwa Where Could I Go? There is that song. There is that song that says, Where could I go? Where could I go? Na ule mwimbaji katika ule wimbo kuna vitu amesema, kama nataka tu nisiseme tu. Akiimba ule wimbo anauliza, wakati napitia mahali ngumu, difficult times, wakati napitia difficult times, where do I go? Mashila baande masikata, mambo magumu. Uko na mgonjwa wako kule hospitali, unapomwangalia amekonda akakondeana, unaangalia unaanza kulia. Wakati unalia kwa sababu mgonjwa ni amekonda sana na end time anaweza akasafiri. Ukiwa pale tu unalia, wewe unaona mtu aliye kuzimu ndiye anakukujia. So difficult times, mambo kama hayo huwa yanakujia binadamu. Oh. Uko na rafiki ambaye uliyempenda sana, ukapita kwa barabara ukapata ndiye amegongwa na gari, damu na kichwa, damu inafunja kichwa imeseparate na mwili, unaanza kulia. Wakati unalia, kile kinatokea kwako ni unaona mtu anakukujia, ni unaona jirafu inakukujia, unaona ng'ombe inakukujia, mnaanza kusafiri mkivuka. Saa hiyo unabebwa na hata wewe unapelekwa hospitali, ushapoteza nguvu kwa sababu, lakini kule unaelekea bado ni kuzimu. So mambo magumu imesababisha watu waone wakienda safari ya kuelekea kuzimu. Oh God, Almighty Father. Difficult times, difficult times. Wakati ambao mambo ni magumu, watu wanakujiwa na mawazo mengi sana, mpaka akili inapoteza kitu, mpaka hata nafsi inaanza kukuonyesha mahali unaelekea. Lakini kwa sababu Yesu ni rafiki, leo anataka azungumze na sisi. Mimi nataka tu uchukue dakika moja tupigie huyu rafiki Yesu makofi matano. Oh God Almighty. Huyu mwimbaji anasema wakati wa majaribu, temptations, wakati wa majaribu utaenda wapi? Umenunua shamba lako vizuri, wakati unaweka fence, mtu anakuja anakuchapa na kuambia ni yake. Unafikiria kumchapa muende kuzimu pamoja, lakini moyo unakuuliza where do I go? Unapoteza ile akili ya kiroho, unaenda unamchukua panga, unatamani kumkata to pieces, lakini swali ni where do you go? Because these are temptations. These are temptations. Umeingia kazi ukatafuta pesa vizuri, mwizi akakutana na wewe usiku, anataka kukunyonga achukue zile pesa, ukatamani pia kumnyonga. Then the question is, where do I go? Oh God Almighty Father. Umenunua vitu za nyumba ukajaza mpaka mlangoni, wakati unadhani umefungia Mtu anakuja mwizi from nowhere, anasema ako na master key, anakata ama anafungua, anachukua kila kitu. Unaenda unaangalia, this is an empty house. Unapiga nduru. Baada ya kupiga nduru unapoteza fahamu, unaona kweli nafsi inakuwa na jicho la kuona unaelekea kuzimu. Kidogo kidogo ukaamka, ukauliza uko wapi? Kumbe uko hospitali. Ndio sasa umepata nafasi ya kuamka. Unauliza ulikuwa wapi? Unaanza kusema nilibebwa na kitu tukavuka mto tunaenda, kumbe ulikuwa unaenda kuzimu. Mwimbaji huyu anauliza, wakati wa majaribu, wakati wa mateso, where do I go? Listen this. Huyu mwimbaji akauliza, I have good neighbors. Niko na marafiki ambao ni wazuri. Good neighbors. Good neighbors. I have good neighbors. Good neighbors. Good neighbors. Good neighbors. So wakati ako na marafiki wazuri, wakati ako na marafiki wazuri, sikiliza, anaenda kwao, anaenda kwao, anaenda kwao, anawatembelea, wanaweka sherehe, wanakula vizuri, wanaenda, sikiliza, swimming pamoja, wanaenda kuenjoy pamoja. Lakini ikifikia mahali nikikufa nusu nitaenda wapi? Auendi kwa yule rafiki, auendi kwa yule rafiki. Kwa hivyo rafiki anaweza akawa ni kikwazo, ni kikwazo cha kukuzuia mahali utaenda. Kuna wakati wakipatwa na jambo ngumu, siku ya Jumapili unaenda kwa rafiki mzuri ambaye ni rafiki, pengine anakupatia chakula, pengine ako na connections za kwenda UK, lakini wakati umekufa nusu, where do you go? Where do you go? Auendi kwa huo rafiki. Huyo rafiki ana mahali anaweza kukuambia uende, ana nyumba yake. Hiyo nafsi inabakia kuuliza, mwili hawa marafiki wako wote hawana mahali tunaweza tukaenda. Tengeneza uhusiano wako mzuri na mahali tunaenda. Pigia Yesu makofi mazuri. These are barriers, majaribu ya dunia, mateso ya dunia na marafiki wazuri wanaweza wasikiliza wakakufanya ama wakaifanya ile nafsi isijue inaenda mahali wapi. Wakati mnacheka vizuri na rafiki, unasahau ile nafsi inaenda wapi. And this is my question. This is my questions. Wakati wa magumu, wakati wa mateso, wakati wa marafiki wazuri, where does our soul go? Nafsi zetu zinaenda wapi? Oh God Almighty Father. Inua mikono mwambie Baba, have mercy on me. Mwambie Mungu, have mercy on me Lord. Mwambie Mungu, have mercy on me. Oh Lord Almighty Father. Weka mikono yako chini. Na ulize, watu wengi wanapojiuliza maswali kama haya, inafikia mahali wanasema, because God you don't care, haujalishi kile ninapitia, haujalishi wapi, acha tu niende kuzimu. You lose hope, unakosa matumaini, unaanza kujiamulia mahali unaenda. Salimia mwenzako, mwambie that is not good. Yaani unaumizwa na mambo ya dunia mpaka unafikia mahali unasema I don't care, wacha niende kuzimu. You don't care, lakini nafsi inaumia. Nafsi sio huu mwili, nafsi huwa inaumia. Nafsi huwa inaumia. And that takes us to be Wakati mtu ako na marafiki mazuri, wakati mtu anapitia temptations ama majaribu, wakati mtu anapitia wakati mgumu, sikiliza, kuna kile kitu kinakuja kwa akili yake, anaanza kufanya kile tunaita trying to compare God, trying to compare God. Shalabalabus. Wakati mtu anapitia mambo magumu, mambo yasiyo na majibu, huwa anaanza na kitu tunaita trying to compare God. Pigia Yesu makofi mazuri. Trying to compare God. Ishalabala. Trying to compare God. Let us open our Bible, the book of Isaiah 40, 18 to 20. The book of Isaiah 40, 18 to 20. And we shall see. Wakati mtu anapitia mambo yasiyo na majibu, anaanza kuona akielekea kuzimu. Marira bashara bayandama. Kuna kile kinakuja kwake, anaanza kufanya kile tunaita, anaanza kulinganisha Mungu na vitu zingine. This is the time the Lord is speaking to us. Verse 18 tunamwona nabii Isaya anauliza, tunaweza tukalinganisha Mungu na nani? Verse 18.
With whom, then, will you compare God? To what image?
With whom tunaweza tukalinganisha Mungu na nini? Na tunaweza tukatumia mfano upi kuweza kulinganisha Mungu? Hiyo ndiyo swali pale nabii Isaya anauliza. Tunaweza tukalinganisha Mungu na nani? Na ni mfano upi tunaweza tukatumia kulinganisha Mungu? Kwa hiyo wakati mtu anaota ndoto za kiajabu, anakutana na ng'ombe katika ndoto, anakutana na watu waliokufa katika ndoto, anaenda sherehe za harusi, anaanza kukula pani. Sikiliza, kwa Biblia hakuna mtu ambaye, sikiliza, twende pamoja, alikuwa, sikiliza, amepatiwa uwezo wa mbinguni. Sikiliza, alikuwa anaonyeshwa, sikiliza, vitu ambavyo havieleweki. Wote walionyeshwa vitu ambavyo vinaeleweka. So swali ndiyo hii, wakati Mingi. Biblia pale inasema na Isaia akaongea na watu akawaambia, kuna mtu ambaye, sikiliza, anategemea hii miungu, anaitengeneza vizuri na inatengenezwa na dhahabu, inatengenezwa na silver, ripra andama, inatengenezwa na silver kuhakikisha itakaa kwa muda mrefu. And look at what the Bible says. Tukiendelea kusoma pale, Biblia inasema pia mtu huyu anaweza akatafuta ule mti, the wood, ule mti ambao hauwezi ukaoza, cannot rot, ili kutengeneza Mungu. Ndiyo sasa, kwa sababu shile shida amepitia ni kama haoni msaada, kwa sababu yale mambo magumu anapitia ni kama haoni msaada, anajiuliza aende wapi kwa anga na kwa akili yake. Sikiliza, anaanza kuona heri angeukie hii miungu ambayo imetengenezwa na mwanadamu, ambayo ni ya dhahabu, ambayo ni ya silva, ambayo ni ya michongo, ambayo haiwezi kaoza. Akili yake ikamtuma pale, maana anajaribu kuota, haoni ule Yesu. Anajaribu kusoma Biblia, anaona Paulo alikutana na Yesu, lakini yeye anapoomba zaidi sana, anapokesha, anapofanya prayer and fasting, kile anaweza akaona zaidi ni mwanamke ambaye ni uchi, ni mwanamke amevaa sura ambayo hajielewi, ama ng'ombe ambaye anakuja kwa ndoto. Anajaribu kujiuliza, na niende wapi? Maana napitia katika taabu. Lakini Yesu ametumana kwa ajili ya sisi leo. Lebarabayandama. Now listen this. Listen this carefully. Mtu anapokosa, inapofikia mahali ni kama amepatia magumu, huwa hii kitu inamuingia, inamwambia kuna miungu imetengenezwa na dhahabu, kuna miungu imetengenezwa na wood, michongo ambayo haiozi, kuna miungu imetengenezwa na silver, ukaitegemee, ukaitegemee. Hata kama hutaki kuingia pale, shida na tabu inakusukuma pale, lakini nataka utazame Biblia uone wakati wa nabii Isaya watu walifanya hivyo, wakaona wanapitia hali ngumu, ndoto ni za kuzimu, taabu hazina majibu, hali ngumu wanapitia, wakageukia hii miungu. I want you to see what the Bible says. Trying to compare God. Let us open a very beautiful chapter, 1 Samuel chapter number 5. 1 Samuel chapter number 5 in summary form. Let's go there and see. I will quickly look at few verses. Verse 2 mpaka verse 5. Verse 2 mpaka verse 5. I will quote some of those few verses. Now look at this. Kuna watu walikuwa wanaitwa Philistines. Philistines. Now listen this. Philistines ama Wafilisti walimtenga Mungu kando. Walimtenga Mungu kando. Wakaingia kwa hii miungu. Walimtenga Mungu kando, wakaingia kwa miungu ya kuchongwa na mwanadamu, kwa miungu ya dhahabu iliyochongwa. Yaani unachonga mwanamke unamuweka kwa ukuta, unachonga mwanaume unamuweka kwa ukuta, unamchora the art, unamchora mwanamke unamweka kwa ukuta mwanaume, na unaanza kumwabudu. Hawa Wafilisti walifanya hivyo, hawa Wafilisti walifanya hivyo.
I want us now to look at keenly. Walipofanya hivyo, wakawa na Mungu mmoja. An example alikuwa anaitwa Dagon. Walimwamini sana, walimchonga vizuri, wakamweka kwa na dhahabu na silver. Ukawa sasa anaweza akakaa kwa siku mingi, kizazi hadi kizazi. So Wafilisti walimwamini huyu Mungu sana. Hivyo ndivyo Biblia inasema, walimwamini sana, na kwa sababu walimwamini sana, wakaamua wataenda katika mji, the city of Shiloh. Wakaenda katika mji ambao unaitwa the city of Shiloh, wakaenda kufanya vita pale. Maandiko inasema walipofanya vita pale, wakapata hawa watu walikuwa wanamwabudu Mungu na walikuwa na kile tunaita the Ark of Covenant, sanduku la agano. Sanduku la agano ilikuwa pale the city of Shiloh. Oh God. Wakawatandika na wakaimba. Maandiko inasema wakaichukua kwa nguvu, stealing, wakaichukua kwa nguvu kile tunaita sanduku la agano, wakaamua kuichukua kwa nguvu ili waipeleke kwao. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Now listen carefully. Kuna watu waliamini huyu Mungu, the Amorites, other people and the Wafilisti waliabudu na Dagon, lakini walipoenda wakachukua sanduku la agano, wakaimba waipeleke kwao, wakaimba waipeleke kwao. Now I want you to look at those verses on what happened. Maandiko inasema walipochukua wakaenda katika madhabahu yao, mahali walikuwa wameweka Dagon, wakaweka sanduku la agano, the Ark of Covenant, sanduku la agano wakaiweka pale. Waliamini Dagon ndiye mwenye nguvu, lakini sanduku la agano la huyu Mungu halina nguvu, wakaliweka pale. They were trying. Now, walipofikia hapa walikuwa wanafanya kile tunaita comparison. They are now, sasa wanajaribu kulinganisha Dagon na sanduku la agano. Listen, wanajaribu kufanya, sikiliza, wanajaribu kuona tofauti ya Mungu wa kuchonga, ya Mungu wa kuunda, a man-made God, miungu mingine na Mungu Jehova Nisi. Wanajaribu kuona. So walipochukua sanduku la agano walileta hapa. Kwa nini? Waliamini hii ni kitu kidogo hii, so wakaileta hapa. I want us now to read this verse keenly. Verse 3. 1 Samuel 5 verse 3.
Verse 3.
Yes.
When the people of Ashdod rose early the next day, there was Dagon fallen on his face on the ground before the ark of the Lord.
Now listen. Walipoamka asubuhi walipata, sikiliza, kuweka tu sanduku la agano. Huyu Mungu wa kuchonga walipata asubuhi ameanguka. Sikiliza, kifundifundi ni kuanguka na uso uko chini. Yaani huyu Mungu wa kuchonga akiwa ametengenezwa na dhahabu alianguka paa. Alipowekwa kando na sanduku la agano alianguka akainamisha uso chini. Huo usiku, asubuhi waliamka wakapata Mungu wao Dagon tayari ameanguka uso ukiwa chini. Ni kweli walimchonga vizuri, wakampatia macho na sikio na mikono, lakini walipoimba sanduku la agano wakaipeleka kando na Dagon. Sikiliza, Mungu akiwa juu mbinguni akaona hawezi wekwa hapa na Dagoni hapa, ati ufanye comparison. No, one must submit.
Huyu akaanguka. Alipoanguka, alianguka na uso. Can you read for us the next verse? The next verse 4. It says,
But the following morning, when they rose, there was Dagon fallen on his face on the ground before the ark of the Lord. His head and hands had broken off and were laying on the threshold. Only his body remained.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Wakaona hapana, ameanguka tu na uso, na ni uso umeanguka tu, hiyo tu, hapana. Wakamsimamisha tena, wakamweka. Kesho yake walipokuja asubuhi, maandiko inasema alianguka, alikuwa ameanguka, mikono yote ikavunjika, ikavunjika. Now this is my question as we continue. Walijaribu kuleta Mungu wa kweli na miungu ya kuchongwa na binadamu. Akaanguka kifundifundi uso. Namba 2, walipojaribu kumweka mara ya pili, wajaribu kufanya comparison, maandiko inasema akavunjika mikono yote. Ni kweli alikuwa ametengenezwa na chuma, akatengenezwa na dhahabu, ukapata hii dhahabu ni kama iwezi kupasuka, lakini walipoiweka kando kando na sanduku la agano, nataka nikuambie kwa jina la Mungu anayeishi, alipasuka hiyo mikono, akaanguka, yote ikatoka. Walipata mwili wa miungu, lakini huu mwili wa miungu hauna mikono yote. Now listen carefully. Walikuwa wanajaribu Wafilisti, Amorites na watu wengine ambao waliamini miungu ya kuchonga, miungu ya kutengenezwa na binadamu. Sikiliza, waliamini miungu yao, lakini walipojaribu kuleta Mungu wa kweli karibu, miungu yao ilivunjika mikono na ikaanguka. Maana hauwezi kulinganisha Mungu na hii miungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully, twende pamoja. Unapopitia hali ngumu, unapokufa kifo nusu, sikiliza. Levakopa la bahandama. Sikiliza, unapopitia hali ngumu, unapopitia katika taabu, sikiliza, kinachokutuma uanze kulinganisha Mungu na miungu mingine, sikiliza, hiyo ni message ya shetani. Hauwezi linganisha. Angalia hapa, walilinganisha Dagoni na miungu mingine, lakini Dagoni akapasuka mikono. Sikiliza, Dagoni akaharibu uso. Ni kweli waliamini dhahabu inaweza ikamng'arisha Dagoni, lakini walipoleta sanduku la agano, sura ya Dagoni iliharibika na mikono ikavunjika kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Watu wanapatwa na taabu, watu wananyongwa usiku. Sikiliza, watu wanaumwa na ng'ombe usiku, wanapitia ndoto mbaya. Kisha kile wanafanya, badala waamini Mungu wa sanduku la agano, badala waamini Yesu peke yake, wanaenda kutafuta msaada kwa miungu ya kuchongwa, miungu ambayo haina hata uhai ndani yake. Listen carefully. You are trying, unajaribu kulinganisha Mungu na miungu, sikiliza, na miungu inayotengenezwa na binadamu, and you cannot compare them. Hauwezi. No way, hakuna ule wakati, maana kama ilivunjika wakati huu, sikiliza, hata leo, sikiliza, hakuna miungu yeyote inaweza ikalinganishwa na Mungu. Unapitia ndoto mbaya, unanyongwa usiku, tabu imekulemea, alafu mawazo ya kujiuliza where do I go inakukujia. Unaona ni heri uende kwa mtu akakupatie Mungu uweke kwa shingo, ubebange mtu Mungu na shingo. Let me tell you carefully, let me tell you keenly, wakati utakutana na nguvu za Roho Mtakatifu, sikiliza, you will keep off from them. Because you cannot compare.
Hauwezi ukasema unabeba Mungu kwa kikapu. Kuna watu wanabebanga Mungu kwa kikapu. Umeweka mafuta ya kujipaka kikiumana kwa kikapu, kwa kikapu. Alafu sikiliza, uje hapa ukiwa umebeba mafuta ya kujipaka kwa kikapu. Wakati nguvu zinashuka hapa, listen, mafuta yanakosa maana na Roho anapata nafasi ndani yako. Where do I go? When the life is challenging, wakati tabu inakusumbua, where do you go? Where do you go? Where do you go? Kuna unaona watu wanarandaranda wakibeba hiyo miungu ya kuchonga. Unapata mama ameng'ara, amesonga nywele vizuri. Ukifungua kikapu, utafungua mdomo upasuke. Amebeba miungu, miungu iliyoangushwa na sanduku la agano. Let me tell you, hauwezi linganisha Mungu na hii miungu. Hauwezi. Kuna mwingine niliombea akaniambia ile ni kitu ya imeombewa ya kunizuia nisinyongwe na mapepo kwa sababu inang'ara usiku. Kitu ambayo imewekwa dhahabu haiwezi linganishwa na Mungu. Kitu ambayo imewekwa silver haiwezi linganishwa na Mungu. Iliangushwa nyakati hizi, hata leo haiwezi pata nafasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Now this is our question. Where do we go? Where do we go when things are getting worse and worse? Sir, listen, wengi ndio wanapata nafasi ya kuacha Mungu, kuacha maombi, and then wanatafuta kuingia kutafuta miungu ya kuchonga. Salimia mwenzako mwambie you are being lost. Wakati umenyongwa, Rachel, umenyongwa na pepo mbaya usiku, where do you go? Where do you go? Wakati umeota umeenda kuzimu, where do you go? Ikiwa unanyongwa usiku nini, na kile unaweza kufanya ni kuamka ukatafute Mungu wa kuchonga, mwambie Baba nisamehe, mwambie Mungu nisamehe. Now let us go. This takes us to see. This takes us to see the supremacy of God. This takes us to see the supremacy of God. The supremacy of God. Look at the book of Isaiah. We shall look at a few verses, 21 to 24. The book of Isaiah 40. Isaiah 40, 21 to 24. Isaiah 40, 21 to 24. Look at verse 21. Read for us 21. 21 says,
Do you not know? Have you not heard? Has it not been told you from the beginning? Have you not understood since the earth was founded? 22.
22.
He sits enthroned above the circle of the earth, and its
Now, nataka tuende pamoja. God sits above the circle of the earth. Listen. God sits above the circle of the earth. The circle of the earth. Now listen. Mungu anakaa. Unajua hii dunia ni mzunguko. Hii dunia ni mzunguko. So wakati Mungu anaketi, anaketi round. Anaketi round. Above the circle of the earth means when we talk about the spherical, about the shape of the earth, tunasema Mungu anakaa above it. So above ndio anakaa. Now I want you to see the supremacy of God, vile Mungu ako na uwezo. Na mimi najiuliza hii swali, Then where do you go? Where do I go? Where do I go? Wakati unapitia hizo taabu zote, utaenda kwa huyu Mungu ambaye anakaa above the earth, ama unaenda kwa yule shetani anakaa duniani? Where do you go? When difficult times come, wakati shida zinakusonga, zinakuhuzunisha, zinakufanya ulie, where are you supposed to go? God above or Satan inside the earth, or else at the surface of the earth? Now, hii ndio mawazo imekuwa ya mwanadamu, badala ya kuangalia the supremacy of God, how God is powerful. Anakaa wapi? Ushaikaa chini ukajiuliza, where is God? Sana sana wale watoto wadogo, na ukiwa mtoto mdogo ujiuliza, you ask yourself, ukajiuliza, where is God? God is there telling you, I am sitting above the circle of the earth. Nakaa katika mviringo wa dunia. Wewe ukiketi kwa hii kiti tayari ushatosha. Lakini this God can sit above the circle of the earth. The supremacy, the power of God. Yaani wakati anaketi, aketi tu kwa kiti kama hii, he sits above the circle of the earth. That's what the Bible says. Wakati ameketi hapo, soma, Biblia inasema,
And its people are like grasshoppers.
now listen, wakati ameketi anaonanga watu wote wako duniani, watu wote wako duniani ni kama grasshoppers. Najua grasshoppers? Yes? Itoli in quotes. Itoli in quotes ndio zinaitwa grasshoppers. Kwa Kiswahili? Eh? Yes? Tamka sana. Kwa Kiswahili imeandikwa hivyo? Imeandikwa? Pigia Yesu makofi mazuri. Tutamkie kwa sauti. Naitwa Panzi. Panzi ama msomaji? Sisi ni kama, maandiko inasema mwanadamu yeyote ni kama grasshoppers.
Panzi.
Panzi. Sawa sawa. All the people, wakati Mungu ameketi anaona mtu yeyote ni kama grasshopper. Wewe uko hapa duniani unaringa wewe ni mtu mkubwa, lakini Mungu akiwa ameketi above the circle of the earth anakuona wewe ni kama grasshopper. Pigia Yesu makofi mazuri. So Mungu anaonanga watu wote ni kama grasshoppers. Yaani ni sitaki kusema kwa vitu tudogo. Yaani they are very small. Ushaiona grasshopper ni mkono tu inatembea. Nashika, ukishashika hivi ukifinya umekata mguu. Ukifinya umeua. Hata uhitaji kitu kingine kugonga, kushika na mkono ukifinya umeua. So Mungu akiwa ameketi above the circle anaonanga mwanadamu ni kama grasshopper. Anaweza akafinya ama akaachilia. Pigia Yesu makofi mazuri. I want to give you an example. Ushaipanda kwa ghorofa? Ngapi washaipanda kwa ghorofa? Na mkono kama ushaipanda kwa ghorofa. Ukipanda kwa ghorofa unaonanga vitu huku chini, they are very small. Kama wangapi washaipanda ndege? Kama ushaienda na ndege. Poleni, lakini tuseme mlima basi. Ukipanda kwa mlima unaonanga vitu ambazo ziko huku chini, they are very. So kwa sababu Mungu is above the circle there, anaonanga mwanadamu yeyote is like a grasshopper. The supremacy of God. Alafu huyu mwanadamu kama grasshopper anachonga Mungu wa kuchora, anakuchorea, anakuambia huyu ni Yesu, anakuchorea, anakuambia huyu ni Mungu, vitu vya kuchora. Now listen, na unasiamini Listen carefully. Usidanganywe na mwanadamu ambaye Mungu anamuona kama grasshopper. Listen carefully. The supremacy of God is more than what we know even today. Makofi la bahandi masaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, this is my question as we continue. Look at the Bible in the book of Deuteronomy 4:10 to 15. Deuteronomy 4:10 to 15. We shall just read some few verses there. Read for us verse 10.
Deuteronomy
10.
4 verse 10.
Oh, yes.
Remember the day you stood before the Lord your God at Horeb, when he said to me, "Assemble the people before me to hear my words, so that they may learn to revere me as long as they live in the land, and may teach them to their children."
Pigia Yesu makofi mazuri. Now, I want to pick some information there. Hawa ni wana wa Israeli. Listen carefully. Mungu hakutaka wakae na miungu ya kuchonga. You remember Exodus 20, walipatiwa 10 commandment kwa Mount Sinai, pale Mount Sinai. Alafu Mungu hakutaka wawe na miungu ya kuchonga. Pale Deuteronomy 4 wanaambiwa mkumbuke maneno Mungu aliyoyasema. Aliyoyasema, maneno ya kusema tu, watu waliogopa. Pigia Yesu makofi mazuri. They feared God because God is supreme, is so powerful, is so powerful. Now as we continue, nataka ujipatie swali. Ukipatiwa Mungu mwenye nguvu na Mungu asiye na nguvu, utachagua nani? Mungu mwenye nguvu wastahili heshima zote, wa kuabudiwa.
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe.
Fika tu hapo. Now listen, we are still moving on. Nataka uone how supremacy is God, how powerful is God. So alipopeana the 10 commandments, kuna kitu Mungu hakutaka ndani yake. Hakutaka mwanadamu yeyote ambaye ni kama grasshopper aende kutafuta msaada kwa kitu kilichoko duniani. Alitaka ambakie Mungu aliyeketi. Sikiliza, aliyeketi above the circle of the earth. Above the circle of the earth. Now let us go back to our main scripture, the book of Isaiah 40. The book of Isaiah 40, we are there. Read for us the next verse.
He stretches out
He stretches out
the heavens like a canopy
the heavens like a canopy. He stretches heavens like a canopy.
and spreads them out like a tent to live in.
Fika hapo tu. Maandiko pale inasema, nataka nikupatie mfano. Other version says canopy, others says clothes, others says curtain. Nataka nikuelezee pale ili tuende pamoja. Unajua mbingu? Wangapi wanajua mbingu? Wangapi wanajua mbingu? Now look at the sky. Unaiona tu, ukitoka nje utaiona the sky. Maandiko inasema he stretches the heavens, the sky, like a canopy, like a cloth, like a curtain. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
He stretches heavens like a canopy or like clothes or like curtain. Nataka nikuonyeshe hapa. Kuja hapa mbele. Na wakati Mungu tunasema to stretch, ni kama kitu kama kimejikunja, yeye Mungu anachukua tu kama ile leso. Anasema wacha nifanye mbingu, wacha ni kuja kijana, zote anazitandika hivyo, anatandika inakuwa flat. Hivi naona Mungu tu ni sekunde moja anaifanya hivyo, the supremacy of him. Alafu miungu ya kuchonga na wanadamu ambao hawataki kuabudu Mungu ndio naenda kutafuta msaada kwao, na maandiko inasema this God is powerful like this. Hii mbingu unaona anai stretch, anaitandika, inakuwa kama curtain, inakuwa kama clothes, inakuwa tu hivi flat. Big the sky, the heavens. Hapo next maandiko inasema
And spreads them out like a tent to live in. 23.
23.
He brings princes to naught and reduces the rulers of this world to nothing.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Unaweza mkaketi. Now, usitoshe hiyo tumesema kwamba he stretches the heavens like clothes. Pale mbele inasema wanaoitawala dunia, the rulers, the princes, wale wanaona wanaweza wakatawala. Maandiko inasema anawamalizaka kwa haraka. He brings them to nothing. The princes, the rulers, the princes, the rulers. Watu nasikia rais wa Marekani amesema kuanzia leo kutakuwa na vita nchini Kenya. Ati unaanza kushtuka. Kwa Mungu anasema our princes, our rulers, anawamalizaka within a second. Maana ni kama grasshoppers. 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 Yaani hakuna kiongozi unasikia anasema duniani ati ni kama anatisha Mungu. Sikiliza, ati ni kama anaweza akatawala Mungu. Maandiko inasema the supremacy, yaani uwezo wa Bwana. Maandiko inasema akianza kuwamaliza, sikiliza, anawamaliza kwa sekunde, hawana say, maana ni kama grasshoppers. Hata nimeenda kwa chifu akanifinya, ni kwa sababu umeamini miungu ya michongo. Ukiingia kule kuna Mungu ambaye anamalizana serikali ya dunia. Sikiliza, anawaona kama grasshopper. Listen, that's how God is powerful. Usifanye kichwa hivi ukasema kuna mtu duniani anaweza akawa kama Mungu. Uongo. Salimia mtu mwambie uongo. Salimia mtu mwambie hata ukinipeleka kwa chief, chief ni hawezi akafikia Mungu. That's why naona watu wanaogopa maraisi, mnaogopa nini and you don't fear God. Huo ni upumbavu. Ushaiona mtu ambaye anaogopa rais lakini haogopi Mungu? Maandiko inasema all leaders, viongozi wote wanaoitawala dunia, Mungu huwa anawamaliza. Listen, anawamaliza within a second, amewamaliza because ni kama grasshopper. Niliona mtu mwingine akisema ukinipeleka niko na askari ambaye tunajuana. Askari ni kama grasshopper. Kwa Mungu kila mwanadamu yeyote anafanya chochote hapa duniani, wewe na kila mtu ni kama grasshopper. There is no supremacy in man. God is always supreme. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, as we continue and as we come to somehow finishing, read for us the next verse. It says,
24. No sooner are they planted, no sooner are they sown, no sooner do they take root in the ground, than he blows on them, and they wither, and a whirlwind sweeps them away like chaff.
maandiko inasema kiongozi yeyote akitawala hapa duniani, awe ni nani wa Marekani, awe ni wa South Africa, awe ni wa Tanzania, Maandiko inasema Mungu huwa anapuliza upepo na wanaisha. Sasa hivi tuko na Samia Suluhu, muda si muda atakuwa ameenda. The moment umekalia kiti, Mungu anasema utatawala for few. Kuna ule upepo huo unapulizwa na Mungu na hivyo utaisha. Unaringa lakini unaisha. The supremacy of God. The supremacy of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Usiwahi fanya kichwa yako hivi ukasema kuna mkubwa wa wakubwa. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Next verse. Next verse.
To whom will you compare me? Or who is my equal, says the Holy One.
Next.
Lift up your eyes and look to the heavens. Who created all this? He who brings out the staring host one by one, and calls forth each of them by name, because of his great power and mighty strength.
Now, Isaia pale anasema fungua macho uangalie kwa anga, utaona kitu tunaita stars. Na maandiko inasema ni mingi, they are more, lakini Mungu anazihesabu one by innocent, one by one by one. He names them. Now listen, how many stars do we have according to the Bible? The Bible says we have million stars. Million stars. Kulingana na geography tunasema kuna zile tunaita galaxy. Tunasema galaxy moja iko na around 3 and 26 zeros stars. Lakini Mungu anakaa, maandiko inasema nyota ni mingi kuliko the particles of sand. Angalia hapa nikuonyeshe. Tuko na kile tunaita mchanga ama sand particles. Nikikupeleka pale nje uhesabu particles of sand, utahesabu ngapi? Maandiko. Unaweza ukamaliza? Nikijaza hii glass mchanga, unaweza ukahesabu all the particles? Huwezi. Lakini maandiko inasema nyota, the stars, ni mingi kuliko mchanga. Unaona hii dunia tunakaa, ukiambiwa uhesabu kila particle hivi utashindwa, huwezi maliza. Hata wasomaji walihesabu wakaachana nayo. Na maandiko inasema stars, they are more than sand. Wachana na wana geography wanasema we have planet, ati tuko na Mercury, tuko na blah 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 and so forth. Lakini maandiko inasema hizo ni 9 planets, walishindwa kuona zile zingine. Lakini stars zile ukiangalia unaziona, hizo unaziona, they are more than the particles of sand. Lakini Mungu anakaa chini anahesabu one by one, in seconds amemaliza. Na ziko na majina. Hapo tumesomea maandiko inasema he names them, si ndio? Anazipatia majina one by. Now listen, nikuelezee vizuri. Kila sehemu ya mchanga ako katone kidogo. Sikiliza, ukiambiwa upatiane majina ya hako katone kidogo tu, utapeana ushinde kuita. Lakini zile nyota ni mingi kuliko the particles of sand. Na maandiko inasema Mungu anazihesabu one by one, anazipatia majina. Wachana zile tunaangalia stars, tunasema ile inaitwa Venus, sijui inaitwa nini, sijui ile inaitwa meteorites. Mungu anazijua kwa majina. Hiyo ni guesswork. Hiyo ni guesswork ya wanajiografia. Mungu anazijua kwa majina. Anakaa chini within a second, anasema nyota ya kwanza inaitwa hivi, nyota ya pili inaitwa hivi, nyota ya tatu, anazihesabu zote. That our supremacy is God. Lakini ukiita mwanadamu, hata huyu rais wetu, ukimwambia aseme majina ya watu wanaokaa Kenya hajui. Anaanza kusema sijui Faruk, sijui Gachagua, sijui Kalonzo, hata hajui Recho huyu.
Kama bibi yake anaitwa Rachel, hata hajui Susan. Amajui, kumaanisha ako na upungufu, lakini Mungu anahesabu one by one mpaka anafika mwisho. That's how superior God is. Kwa hiyo wakati unapitia hali ngumu, utaenda kwa huyo Mungu ambaye anajua majina ya kila nyota, ama utaendea mwanadamu ambaye hata watoto wake saa zingine anasahau. Umeshaiona mwanadamu akianza kuzeeka, hizi zikianza kuingia ndani, ati haziwezi ingia, unacheza wewe. Hizi ukianza kuzeeka unaanza kusahau majina. Mungu hazeeki na hakuna siku atasahau majina ya nyota, anazijua one by one. Pigia Yesu makofi mazuri. Kule shuleni mwalimu anaulizwa, darasa yako iko na watoto wangapi? Anasema ni 42. Name them one by one. Anaanza kusema Susan Mbithi, Jacob Mwami, nini. Akifika saa ashasahau, anasema wacha niende register. Mungu anasemanga majina bila kuitisha register. Anasema bila kuitisha register, maana he is superior, supremacy, superior. Na ndio maana hatutafuti msaada kwa mwanadamu wala kwa shetani wala kwa miungu ya kuchonga. Ndio maana tunakimbilia to our superior, to our supreme God. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh Lord Almighty Father. Inua mikono mwambie Mungu nisaidie. Barabarabos. Next verse. Next verse. Napomalizia next verse.
Why do you complain, Jacob? Why do you say, Israel? My way is hidden from the Lord. My cause is disregarded by my God. 28.
28.
Do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom.
Fika hapo. Now listen this. Kuna kitu nataka uelewe hapa. Liprado Bahandama. Listen this carefully. Ukisoma Biblia kuna kitu tunaita earth. Kuna zingine watu wanasema Mercury, Venus, alafu Earth, alafu tunaenda Mars. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna kitu tunaita Mercury, Venus, Earth, alafu Mars. Lakini kwa Biblia tuko na Earth. Earth peke yake. Hakuna vitu vimetajwa kama Mercury, hakuna kama Venus. Wanajiografia ndio wanasema Venus ndio morning star, na hiyo ni guesswork. Ni Earth tu imetajwa, kwa sababu mwanadamu ni kama grasshopper, ajui, anaangalia tu na microscope, ajui aseme Mars ama ajui aseme nini, anaanza kusema kitu, anasema hii inakaaje Mercury, inakaa Mercury, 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 Mercury. Zingine wanaziita majina yao, maana hawaelewi chochote. Na uangalia katika usomi, mwanadamu kutoka Earth aende katika Mars huwa anachukua 26 months, almost more than 26 months, 2 to 3 years ndio atoke Earth aende Mars. Nataka nikuonyeshe hapa, na Mars anaingia pale, wameipatia hiyo jina, lakini kwa Biblia hakuna kitu kama Mars. Hakuna kitu kimetajwa hivyo. Ndio ujue haujaomba ukasafiri ukajua mambo. Ni kujifanya tunajifanya. Now Earth mpaka Mars unatumia more than 3 years ama more than 2 years ukisafiri. Unaenda na unarudi. And this is my question. Mungu aliyeweka hiyo Mars ikawa pale, hiyo Mars ikawa pale. Do you know, sio hiyo Mars peke yake. Watu wanasemanga we have 9 planets. Kwa sababu sisi ni wajinga. We don't have 9 planets kama Biblia. We have thousands, thousands, billions stars and billions planets.
Ndio maana ukikuwa mtu wa kiroho sana utakuja kujua wacha sisi tunakaa duniani. Kuna spirits, malaika. Kuna malaika wanakaa mahali another planet. Hamjui. Soma Biblia vizuri. Na wakati unasoma Biblia, go sentence by sentence, ndio Mungu akuongeleshe. Comma by comma. Wacha kusoma ukiharakisha tu. Soma na uko katika mawazo ya Mungu. Mhubiri mwingine alisema Mungu akiumba dunia waliumba pamoja. Na nikaona ako right. Maana ile nafsi yake imesafiri mpaka ikaanza kuongea ni kama yeye ndiye Mungu. Because those things cannot be spoken by a mere man. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Listen carefully. Ikiwa mwanadamu ameshindwa kutambua planet ni ngapi na ni akina nani wamekaa, ndio unamwamini. Akichonga Mungu ati unamwamini. Kuna watu wengine wameingia kwa makanisa, unachonga miungu unaweka kila mahali, watu wanaanza kuona kama Mungu anakaa pale kwa hiyo michongo. God sits above the throne of the circle of the earth. The supremacy of God. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nilisema ndio ubebe utukufu wa Bwana. Listen, when you are praying, wakati unaomba ndio ubebe utukufu. Wakati Yesu alikuwa anasema, akamwambia Bwana, glorify me so that I may glorify you. Alisahau dunia ndio akabeba. So wakati unataka ubebe utukufu wa mbinguni na nguvu, lazima usahau mawazo ya mimi, mawazo ya dunia, mawazo ya kazi. Uchukue kama 1 hour 30 minutes uwaze kuhusu Mungu peke yake. Lakini watu wanataka wabebe nguvu za Bwana. Wakati unaomba unawaza mbili, unawaza kazi, huwezi beba. Utabeba mke, utabeba mawazo kazi, utabeba rais, utabeba UDA, utabeba vyama vya kidunia. Lakini ukitaka ubebe nguvu za Bwana, fanya kama Musa, unasahau watu, unaenda Mount Sinai, mawazo yako kwa Bwana mpaka unapata sheria inasema there is no other God apart from you. Do you know Musa ndio aseme Mungu ni mmoja na asifananishwe na miungu mingine? Unajua aliona nini? Hivi tu akaona Mungu amekaa above the circle of the earth. Akaona Mungu ako na majina yote anajua ya all the stars. Then he come up with a rule, a sheria, a command that says there is no any other God like me. Na asifananishwe. Inueni mikono. Ukiwa umeinua mikono hivyo, mwambie Baba, you are the only one I trust. You are the only supreme God I trust. Tell God such words. Mala baba baba. Mwambie Mungu, you are the one I trust. Shili balabu. Shina. Shila baba baba baba. Tunapoelekea kumaliza, mwambie Mungu, you are supreme God. Now listen this. As we finish this, listen. Uko mgonjwa, kuna taabu mingi unapitia. Ukiwa na mawazo ya Mungu wa kuchonga, hauwezi fikia hii nguvu ya Mungu. Listen carefully. Hauwezi fikia utukufu wa Bwana wa kutaja majina ya kila nyota. Hauwezi. I want you to know this. You have come, umekuja kwa Mungu ambaye hauwezi ukamfanyia comparison. Hata huwezi fikiria tu umfanyie comparison. Ati uwaze hivi umulinganishe na mganga wa kijiji. Hiyo toa. Then this is my question as we complete. Does God care? Does God care? Ikiwa umejileta chini ya huyu Mungu ambaye anahesabu stars, nyota, billions of stars, anahesabu majina one by one within a second. Kuja na shida yako, uko na ugonjwa wa kuhara kwa mfano, wewe unaweza, huwezi amini kama Mungu anaweza akajua umehara mara ngapi kwa wiki.
Huwezi amini hiyo. Huwezi amini Mungu anajua umehara mara ngapi kwa mwaka, na akajua hii kuhara inakusumbua, anaweza akaisimamisha. The Supreme God. Huwezi amini huyu Mungu ambaye anahesabu nyota ambazo ni billions of billions. Sikiliza, anaweza akajua, sikiliza, umeteswa na maadui wangapi, anawahesabu within a seconds, anajua ni fulani fulani fulani, na anaweka kwa tebu, anajua ni wangapi, anajua ni wangapi wamekusumbua. Hauwezi elewa hiyo. Shida ya mtu anayeamini Mungu ni kitu kimoja, anaamini Mungu ya kuchonga na anamuweka Mungu katika level ya chini. Sema Bwana nisamehe. Hauwezi weka Mungu katika level ya chini. Mungu anawekwa katikati ya sifa na katikati ya level ya juu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Listen this as we finish. Kuna ile taabu umepitia. Mungu anajua tangu uzaliwe taabu ni ngapi umepitia. Within a seconds, Shadrach anaangalia Shadrach, taabu ndio hizi. And he can name them by one. Wewe ukianza kuomba haujui hizo shida umepitia ni ngapi, lakini Mungu anazijua ni ngapi na suluhisho ni nini. Mungu anajua yale magonjwa unayapitia kisiri na yale mengine watu wanajua. Anajua one by one. Hata kama hauko mgonjwa leo, kuna ule ugonjwa pengine umejificha ndani ya mwili, haujatoa symptoms, haujamanifest katika symptoms. Mungu anajua. God knows. God knows. Inua mikono yako hapo ulipo. Shilabababus. Inua mikono yako hapo ulipo tu. Mwambie Mungu, I will not compare you na miungu ya dunia. Mwambie tu Mungu, leo sitakulinganisha na miungu ya kuchonga wala na kuamini kama Mungu mkuu. Simama na miguu miwili hapo ulipo. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Inua mikono yako hapo ulipo. Mwambie Mungu, nikiwa nimeinua mikono, ukiwa tu umeinua mikono, you trust him. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu mkuu. Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Inua mikono yako tu, inua mikono yako tu, inua mikono yote yako miwili. Baba, twashukuru, twasema ni asante kwa wote walioko katika mitandao, wote wanaotutazama, kwa hao wote walioko mahali hapa. God Almighty Father, haulinganishi na mtu yeyote, haulinganishi na miungu ya kuchonga, haulinganishi na miungu ya Dagon, haulinganishi na vitu ambazo zinafanya miungu katika hii dunia. Mungu, leo mioyo yetu ya kuamini wewe. Asante kwa kila mmoja, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, tunapoenda kutoa, kwa pamoja nasi. In Jesus' name we pray. Amen. Tunafanya hivi, tutatoa sadaka.